Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mkali wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz aliwahi kunukuliwa akisema kwamba mmoja ya watu ambao wangeweza kumshinda yeye katika performance ya stejini basi alikuwa ni Michael Jackson, na yeye anaendelea kuheshimu mchango mkubwa kabisa wa hayati huyu ambaye aliwahi kufanya poa zaidi katika game ya muziki duniani. Kwa hivyo Diamond Platnumz yeye kutokana na muziki wake ambao anafanya, anasema kwamba Michael Jackson ndiye mtu pekee ambaye angemzidi yeye hata kipindi hiki ambapo anaendelea kufanya. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, akasema mtu mwingine ambaye anamheshimu katika stage basi ni Rihanna. Hawa wengine wote moja kwa moja watakula sahani moja. Hilo linakuja, je, itakuwaje siku ambayo Diamond Platnumz anakwenda kupanda sasa stejini au stage moja na Chris Brown, Burna Boy, Davido, Wizkid, hawa wote wengine aliwahi fanya nao, naweza nikasema hivyo, lakini kwa upande wa Chris Brown ndo mara yake ya kwanza. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakomejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo naweza nikasema Simba ni moja ya watu ambao kiukweli pale ambapo anakuwa stejini ni mbogo. Kwa nini nasema mbogo? Diamond Platnumz bwana, stejini kwake yeye moja kwa moja anafanya vitu ambavyo kila mmoja lazima ashangae. Na kukumbusha tu, aliwahi kufanya show moja Kahama, show moja ya kibabe zaidi ambayo kiukweli kila mmoja kwa wale wapenda burudani itaendelea kubaki vichwani mwao, lakini pia vile vile itaendelea kubaki kama kumbukumbu kwa sababu alifanya bonge moja la show ambayo itabaki kuwa ukumbusho siku zote. Lakini pia vile vile ikiwa ilikuwa ni show ya mtu mmoja yeye peke yake, aliweza kufanya kitu cha ajabu zaidi. Lakini nakukumbusha pia vile vile alipokwenda Kigoma aliweza kufanya show moja kabambe zaidi ambayo kiukweli kila mmoja aliendelea kutoa saruti. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kufuatilia show ile na hata kuweza kumpigia simu na kusema kwamba Diamond Platnumz wewe ni mwanaume. Kwa hivyo jambo hilo linaendelea kudhihirika siku hadi siku kwenye show mbalimbali ambazo ameendelea kufanya nje. Naweza nikasema aliweza kufanya show kubwa zaidi huko Nigeria, mpaka leo hii wa Nigeria wenyewe wanamuita Electricity Man. Unahisi ni kwa nini wanamuita hivyo? Kwa nini hizo sifa zote wasiweze kupewa wasanii wazawa wa Nigeria kama akina Burna Boy, Davido, Wizkid na akina Tekno, Mr Flavour, P Square? Kwa hivyo hiyo imekuja kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kuna nini? Kwa nini wenyewe wamekiona hicho kitu na Watanzania wengi wanaendelea kubeza? Lakini nakukumbusha tu kuna ile ilifanyika hapa hapa kipindi kile cha corona, Diamond Platnumz aliweza kufanya show moja kubwa zaidi ambayo kiukweli mpaka MTV Base wakaweza kumtangaza na kusema kwamba kwa wasanii wote ambao wanapenda kufanya kazi zao vizuri basi wanapaswa kuiga mfano mkubwa kabisa ambao aliuonesha Diamond Platnumz akiperform vyema kabisa ile ngoma yake ya Jeje. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz anakwenda kuperform katika jukwaa moja au stage moja na Chris Brown, Burna Boy, Davido na Wizkid huko nchini Ureno. Unahisi nini kinakwenda kutokea? Hapa ndipo ambapo kiukweli wakati mwingine unakuja kupata lile jibu. Je, ni msanii gani mkubwa hapa nchini Tanzania kutokana na wale wasanii ambao tunao? Kwa mfano kwa sasa wasanii ambao wanafanya poa na majina yao basi hayakaukwi midomoni kwa mashabiki wao, kuna Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia vile vile kuna Harmonize na kuna Alikiba. Jibu linakuja kupatikana kama mtu Diamond Platnumz anakwenda kuperform katika jukwaa moja la wasanii wengi wakubwa duniani, kwa nini usiendelee kumchukulia Simba kama msanii mkubwa anayewakilisha nchi hii vizuri? Hao wasanii wengine wapo wapi? Kwa nini wao hawajawa kipaumbele katika tamasha kama hilo? Ni tamasha moja kubwa zaidi duniani. Just imagine kwamba Chris Brown anakwenda kupiga show huko ambapo anakwenda kusimama katika stage moja na mtoto wa Tandale. Kiukweli mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba wanaendelea kupata heshima zote, lakini pia vile vile ukubwa wa jina la Diamond Platnumz, Simba anaendelea kuipeperusha bendera. Aliwahi kusikika na kusema kwamba kama ipo siku hamtoendelea kuona mchango wangu mkubwa katika game ya muziki, basi amini kabisa kwamba hata watu wa nje wataendelea kuliona hilo.
Lakini hata mwisho wa siku, ipo siku tunajua kila mmoja ataendelea kuzungumza Kiswahili duniani kote kutokana na ile jitihada ambazo anaendelea kuziweka katika muziki wake wa Bongo Flava. Simba anaendelea kuwa ni chaguo namba moja kwa mashabiki wapenda muziki hapa nchini Tanzania, barani Afrika kwa ujumla. Leo hii tunapozungumzia wasanii wenye mafanikio mengi kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwenye game ya muziki, namba moja utamzungumzia Diamond Platnumz. Hata juzi moja wachekeshaji wakubwa kabisa barani Afrika, hapa namzungumzia Eric Omondi, aliweza kusema kwamba huwezi kumkwepa Diamond Platnumz hata siku moja, utazunguka we, lakini mwisho wa siku lazima utalitaja jina la Simba. Mimi namuita Simba, wengine wanamuita Diamond Platnumz, wengine wakimuita Boy from Tandale. Kwa hivyo ana majina mengi mtu huyu, lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema kazi yake ya muziki inaendelea kuonesha heshima kubwa. Vijana wengi leo hii wamejiajiri kutokana na kazi ya muziki, lakini pia vile vile watu wanaendelea kupata kura na mambo mengine yanaendelea. Just imagine kwamba Diamond Platnumz kwa nini asipewe heshima yake? Leo hii ulimwenguni kote wanamfahamu Diamond Platnumz kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, mziki ambao ameendelea kujua mashabiki wake wanahitaji nini kwa wakati gani, na ndio yeye anaendelea kuwapa kile kitu ambacho wanahitaji. Burudani siku zote ni ujanja na ubunifu. Simba nakwambia, pale ambapo unaweka ubunifu mwingi katika kazi zako, amini kabisa kwamba utaendelea kuachivu mambo makubwa zaidi, na ndio maana yeye siku zote watu wanaendelea kumzungumzia na kusema kwamba Simba baba lao. Kwa hivyo ile kauli yake ya kusema kwamba stejini yeye hana mtu wa kumuogopa zaidi ya hayati Michael Jackson, lakini pia vile vile Rihanna, hii itakwenda kudhihirika. Anakwenda kuperform katika stage moja na Chris Brown. Unahisi nini kitatokea sasa? Simba ndipo ambapo ataamua sasa kuangusha yale maneno yote, vurumahi zote, dhuluma na maneno ya kejeli yote ambayo amekuwa akiendelea kupewa, na si kwamba anadhulumiwa pesa, hapana. Wakati mwingine hata kile kitu ambacho ulistahili kupewa lakini watu wakashindwa kufanya hivyo, au heshima ambayo ulistahili kupewa lakini watu wakashindwa kufanya hivyo, basi hiyo pia na sisi tunaichukulia kama dhulma. Mashabiki wa Diamond Platnumz, hembu kuweni watu ambao ni washukrani, lakini pia vile vile watu ambao mnajivunia kuwa upande wa Simba. Hivyo basi mimi naamini kabisa kwamba kutokana na posti hii watu watakwenda ku drop comment zao kuonesha nini ambacho wanakifikiria kutokana na muziki wa Diamond Platnumz. Hivyo basi mashabiki wa Diamond Platnumz, naweza nikasema kutoka katika hii posti, basi juaneni na endeleeni kumsapoti nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kiupande wangu mimi sina shaka kabisa, naamini Simba atakwenda kuipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania, bendera ya Bongo Flava. Hao wasanii wengine ambao ndio ni wazuri, lakini kwa upande wa Simba mimi nasema kwamba basi kila mmoja watu waweze kukaa pembeni. Mimi naachia watu na mashabiki wa Diamond Platnumz, si mashabiki wa Simba tu, hata mashabiki wa Harmonize, Alikiba, na nyinyi pia mnaweza mkadrop comment yenu sehemu ya comment section hapo ili muweze kujuana vizuri. Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba bwana, kiukweli kwa swala zima la muziki huyu bwana ameshindikana, mimi nasema hivyo. Hata wewe pia kama unabisha basi una lako jambo. Kiupande mwingine mtu anastahili heshima zake. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakomentisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.